Kwakwala we, naona unazidi kupendeza tu, yaani unazeeka na utamu wako.
Naam. Ndio kawaida yangu. Una maana gani?
Kwani wewe mtoto mdogo? Wewe mtoto mdogo nakuuliza.
Sijakuelewa ujue Eliza.
Na nini kama mtoto mdogo?
Nielekeze.
Basi nisikuchoshe, nisikize nikwambie kitu Kwakwala.
Eh?
Mi nadhani huu ni wakati mwafaka sana wa lile ombi lako mimi kulipokea kwa mikono miwili.
Ombi gani hilo?
Kwakwala, ina maana umesahau? Umesahau kuwa wewe ulikuwa unataka kunioa mimi?
Okay, nakumbuka. Eliza, wewe si ulinikataa wewe kipindi kile wakati nina mtoto mmoja. Sasa kulikoni? Si ulisema uhitaji mtoto wewe?
Achana nayo mambo ya zamani, hayo mambo yashapita. Mimi sasa hivi nimekuwa mwenzio, yani hapa unaponiona nimeshachoshwa na haya maisha. Yaani mwenzio nimekuwa na sasa hivi niko tayari kuitwa mama wa familia.
Sikiliza Eliza, nikwambie ukweli mtupu kabisa, uko wazi. Kipindi kile umenikataa mimi nina mtoto mmoja au siwezi kulea mtoto, na nilitaka uwe mke wangu. Sasa hivi nina wake wanne na watoto 7. Hebu niambie itakuwaje hapo?
Wake wanne, sijui una watoto saba. Mimi wake zako wananusu nini? Hawa watoto mimi sinafanya tu kama wanangu au? Ni bwana, mimi mwenzako ninavyokuambia nishachoka. Yaani nishazunguka vya kutosha. Yaani sioni mwanaume hata wa maisha yangu. Yaani kazi yao ni kunichezea tu, wananifunua funua, wananiangalia, wananiacha kama nilivyo. Nionee huruma basi.
Sikiliza Eliza, nikwambie. Kipindi kile nina mtoto mmoja ukanikataa, lakini sasa hivi na watoto na wake wanne na watoto 7. Na kipindi hicho wakati nakufuatilia wewe ulikuwa umenona, mtoto unaita kishundu iko, na mimi kiroho kilikuwa bengu bengu mpaka nikavutiwa kwako. Na nilitaka nitoe barua kabisa uwe, yani saizi wewe ungekuwa tayari umeshachelewa. Yani wanawake bwana da. Yani unakumbuka shuka kumekucha rafiki yangu. Tayari ushachelewa, nafasi yako hamna, ishajaa.
Kwa kweli unajua hayo matusi.
Wanawake bwana.
Kwa mimi nimechoka.
Matusi vipi?
Yaani hapa nilipo mimi nimechoka na kuuliza.
Sasa miaka ile na miaka hii sawa. Wewe mwenyewe hujioni.
Kwa kweli usinifanyie hivyo.
Nikufanyie hivyo nini Eliza?
Nistiri mwenzio, nishachoka kukaa nyumbani.
Naomba niache, nafasi imejaa.
Basi Kwakwala. Basi naomba nifanye hata usigeli.
Hapana, niachie.
Basi hata mchepuko jamani.